Nashangaa sana siku hizi, hakika ni siku za mwisho, siku za hatari. Sadaka inaanza kwa kubembelezwa, cha kumi tusiseme tena. Malimbuko mbele, malimbuko ilikuwa inatolewa, hii masiku haitolewaki tena. Mambo imekuwaje? Shetani ameleta watu wake, watumishi wake, ili kudanganya watu, kupofusha macho ya watu, kufunga masikio ya watu, kuwafunga, kuwaseta ili wasijue kweli. Hakika yale maandiko ambayo inaandikwa katika kitabu cha Yuda, ile tu sura yake ya kwanza ile mstari wa 3 kushuka, tuigombanie imani, sababu ndani yetu mumeingia watu wa shetani, wamefungua hata makanisa, vyumba vya maombi, manabii, wachungaji wa uongo wanakuwa wanadanganya watu. Tukumbuke upendo wa kwanza, tukumbuke yale ambayo tuliyoyafunzwa mbele. Cha kumi, sadaka, limbuko isikose nyumba ya Mungu. Tusaidie mayatima, wajane, masikini, sawasawa na vile Roho wa Bwana anatusaidia. Watu wa shetani wanajua siri iliyo katika utoaji, baraka zilizo katika utoaji, namna gani Roho ya Mungu Baba wa mbinguni inakuwa inafurahia wale ambao wanaotoa kwa moyo mkunjufu. Tusiibiwe zamu. Shetani amekwisha kututendea kwa akili. Jameni, Mungu atusaidie sana. Ilikuwa tukuwahimiza tusisahau tuliyoyafunzwa mbele, sababu siku hizi vitu vimeharibika. Bwana wabariki.